Mimi binafsi kila siku nilikuwa najiuliza kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch kwenye DM yake ongezeko la wanaume ambao wanamtongoza wamekuwa ni wengi zaidi ya pale mwanzo, au sio? So unajua tena sasa hivi ipo katika sakata la kuachana na Diamond Platnumz, kwa hiyo kila mwanaume anatamani kuwa naye kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mrembo mzuri, kila mmoja anajua hilo, au sio? Na kila mmoja anakubaliana na mimi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mrembo mzuri. Vile vile kutokana na status yake ya kwamba alikuwa katika mahusiano na Diamond, so kuna wanaume ambao ni washofu wala, au sio? Ya ambao wanahisi kwamba ya nikiwa naye katika mahusiano ya kimapenzi mimi na Tanasha Donna Oketch, maybe shughuli yangu ambayo naifanya inaweza ikajulikana kimataifa au inaweza ikajulikana hapa East Africa au inaweza ikajulikana Tanzania au Kenya, au sio? Ya ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kuwa naye kwa sasa hivi, hasa wale masharubaro, wale ambao ma PDG, wanaita wale wanajiita masponsa, au sio? Sasa Tanasha Donna Oketch, mimi kipindi bado sijapata jibu sahihi. Leo Tanasha Donna Oketch ameamua kutusanua kule kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba of course ongezeko la wanaume limekuwa ni kubwa sana ukilinganisha na pale awali. Tanasha Donna Oketch ikaweza kuposti hizi ni GIF, zile kama ni kama katoto kanakuwa kama kana move hivi, au sio? Zile picha ambazo zinakuwa zina move. Sasa ameposti alafu akaandika kwamba yani pale ninapowaona wanaume wanavyoni DM sasa hivi, au sio? Au siku hizi. Yani anasema kwamba jinsi ambavyo anawaona, yani ameposti kwa katoto alafu akasema kwamba jinsi ambavyo sasa hivi anaona ongezeko la wanaume ambavyo limekuwa ni kubwa kwenye DM yake, au sio? Kwamba hizi siku baada ya kuachana na Diamond Platnumz, ongezeko la wanaume limekuwa ni kubwa sana. Alafu yeye pia akaweka katoto aka kanakimbia sasa, au sio? Maana yake kanakimbia, kanakuja kanakuta he, kumbe DM imekuwa na watu wengi hivi, alafu kanakimbia, kanarudi tena, he, kumbe DM imekuwa na watu wengi hivi, kanarudi. Kwa hiyo hii hapa hivi inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ongezeko la wanaume ambao wanamhitaji kimahusiano ya kimapenzi imekuwa ni kubwa sana. Lakini pia ukiangalia posti nyingine ambayo ameposti, anasema kwamba sasa hivi yeye na mahusiano ya kimapenzi ni mbali mbali kabisa, au sio? Ya ameweza kuthibitisha hilo kwamba sasa hivi yeye na mahusiano ya kimapenzi yani hamna kabisa. Ameweka pia hiyo GIF ya hako katoto design kama kanakimbia, ni kwamba kenyewe hakataki tena mahusiano ya kimapenzi. Hii hapa hivi inaashiria kabisa kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch hataki kuwa na mtu na Diamond Platnumz kashamuacha kabisa, yani hataki tena kurudiana naye, yani hataki kusikia neno mapenzi kwenye maisha yake. Hakuishia pale, bali akaandika kwamba kwa sasa hivi yeye ni yeye, familia yake na Mungu, au sio? Yani yeye, Mungu na familia yake basi, labda na mziki, lakini mahusiano sijui ya kimapenzi sijui nini nini, mishemishe zingine hapendi kabisa, au sio? Ni vitu ambavyo leo Tanasha Donna Oketch kaweza kuviposti, na hizi hapa posti ameziongezea baada ya zile ambazo naweza kukuletea katika story iliyopita kwamba ameweza kuposti na kusema kwamba watu wakatafasiri hizo jumbe ni kama vile madongo kwa Diamond Platnumz kwamba ameanza kumvimbia Diamond, au sio? Ni baada ya Tanasha Donna Oketch kuonekana anasema kwamba sasa hivi baada ya hizi wiki mbili zilizopita, yani inaonekana kabisa baada ya kuachana na Diamond Platnumz, anasema kwamba mastaa wengi wa kidunia au mastaa wengi international, mastaa wengi ambao ni maarufu duniani, au sio? Design kama wanakuwa wanahitaji kufanya naye kazi. Sasa akaishana kusema kwamba basi subirini, haitachukua muda, mtaona vitu vikubwa kutoka kwangu, au sio? Hii hapa inaonyesha kabisa kwamba tayari kumbe kuna mastaa wengi tu kibao ambao ni maarufu duniani wanahitaji kufanya naye kazi, au sio? Na ni kitu kizuri ambacho kwa namna moja au nyingine watu wengi wameonekana kumsifia Tanasha Donna Oketch na kuona kwamba yes, tayari kasha move on, yani angalii tena misha ya nyuma sijui nini nini, yani hizo ajali tena. Yeye kazi yake ni kufanya mziki na maisha mengine kuendelea mbele. Vile vile akaambatanisha na ujumbe ambao pia unasema kwamba mtu atakapokufanyia mabaya basi usimjibu kwa mabaya, au sio? Mtu atakapokufanyia mabaya anasema mjibu tu kwa wema, au sio? Yaani kwamba mtu anakufanyia mabaya wewe unamjibu tu mema. Ni ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch kaweza kuandika na watu wakatafasiri kwamba inawezekana watu ambao walimfanyia mabaya Tanasha Donna Oketch Ni familia ya Diamond Platnumz pamoja na Diamond mwenyewe, au sio? Kwa sababu sasa hivi ukianza kutathmini kwamba ni nani ambaye kamfanyia mabaya Tanasha Donna Oketch kama sie Diamond Platnumz kwenye ile sakata la kwamba Tanasha Donna Oketch kaweza kuvunja penzi lake, lakini pia kamwunfollow wifi yake, lakini pia mama mkwe wake na Diamond Platnumz mwenyewe. Manake hawezi ukanifollow watu kama vile kama hawajakufanyia mabaya, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inawezekana kabisa kwamba ujumbe upo moja kwa moja kwa Diamond kwamba na familia yake ndo watu ambao wamemfanyia mabaya. Vile vile Tanasha Donna Oketch watu wengi wanaonekana kumsifia na kumwambia kwamba hongera sana kwa sababu amekuwa ni mwanamke ambaye ni shupavu, mwanamke ambaye kidogo ni jasiri. So unajua tena kuachana na superstar mtu kama Diamond Platnumz, sometimes aga mtu inaweza kukupa stress, au sio? Sababu yule ni superstar, ni mtu mkubwa. Ukiangalia maisha yake jinsi ambavyo ulikuwa naye na sasa hivi upo peke yako, lazima muda mwingine unakuwa hauko poa. Lakini Tanasha Donna Oketch ye kila kitu amemkabidhi Mungu bwana, au sio? Sasa hivi ukiangalia posti zake nyingi inaonekana kabisa kwamba maisha yake kamkabidhi Mungu. Na kuna story zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna Oketch sijui alikuwa anatakiwa apelekwe kwa mganga, sijui akasafishwe nyota yake ang'ae kimziki, akawa amekataa. Kwa hiyo kama hizo story ni za kweli, basi Tanasha Donna Oketch inaonekana kabisa kwamba kiimani yuko vizuri, au sio? Ya kiimani yuko vizuri na kweli Mungu yupo naye katika maisha yake. Vile vile Esma Platnumz leo ameweza kutujuza kwamba kumbe Tanasha Donna Oketch kipindi yupo na Diamond aliweza kubadilisha mpaka dini bwana. Na akasema kwamba da, hii kitu mbona wambea hawakuipata mapema. Yaani Tanasha Donna Oketch anabadili dini lakini wambea wanaacha kupata taarifa. Inaonekana kabisa kwamba hiyo kitu ilifanyika kimya kimya, au sio? Maanake hamna mtu ambaye alijua. Lakini leo Esma Platnumz ameweza kusema kwamba Tanasha Donna alibadili dini na jina ambalo alichagua alibadili kwa hiari yake na akachagua jina mwenyewe kwamba anaitwa Bi Aisha. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch pale alipo katika Uislamu anaitwa Bi Aisha, lakini kwa sasa hivi inaonekana kashahama tena kwenye hiyo dini ya Uislamu, ameingia katika dini yake ya Kristo, kwa sababu kuna kipindi ambapo aliposti Yesu alafu na shetani design kama anashindana nguvu hivi, alafu baadaye akaifuta baada ya watu kusema kwamba vipi bwana, mbona unaposti tena hivyo vitu, au Diamond Platnumz pamoja na familia yake walitaka kuunge Freemason nini? Unaona, kwa sababu ni ishara fulani hivi ambazo sio nzuri. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba komenti nyingi sana zinatoa ile negativity, au sio? Labda ya kuwa anamaanisha hivyo, lakini wengi wakaonekana kwamba design kama wanamwambia kwamba familia ya Diamond Platnumz maybe ilitaka kumpeleka sijui Freemason na nini, akawa ameifuta. Baada ya kuifuta ikawa ni gumzo kweli kweli mitandaoni kwamba da, kwa nini amefuta? Yaani kwa nini amefuta na nini? Lakini yote na yote ni kwamba Tanasha Donna Oketch maisha yake inaonekana kabisa kwamba kayakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, hasa kwa Yesu Kristo, au sio? Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanampongeza Tanasha Donna Oketch kwa sababu aliposti picha ambazo zinamuonesha yupo studio akirekodi na nini na vitu kama vile. So ni kitu kizuri kwa sababu inaonekana kabisa kwamba stress zote hazipo tena kichwani. Mimi ni mwongeaji sana mpaka nikakuchosha. Dropisha comment yako hapo chini uweze kuongea chochote kwamba vipi bwana kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kwamba ongezeko la wanaume kwenye DM imekuwa ni nyingi sana ukilinganisha na pale awali. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.